More TV Online, mwangaza wa maisha.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal imami wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Murra. Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mo TV Online, leo nimetembelewa hapa na ndugu zangu Sheikh wangu Omar na ndugu yangu hapa Muhammad. Moja kwa moja ningependa kwanza wawasalimie watazamaji wetu wa Mo TV Online. Baada ya hapo, biidhnillah tabaraka wa taala, tutakuja kuhudhurisha mada yetu husika biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, ndugu yangu, karibu sana.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Niko jina naitwa Umar ibn Mahmud. Naam.
Naam, ndugu yangu, karibu sana. Watazamaji wapo wanataka wafahamu jina lako husika na wadhifa wako biidhnillah tabaraka wa taala. Karibu sana.
Naam, shukran sana Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mimi naitwa Muhammad Abdallah, natokea Dubai Fabric Store kwa ndugu zangu hao wauzaji wa vitambaa, ndio niko pale Sheikh.
Oh, masha Allah.
Naam.
Huyu yupo na mkurugenzi wetu.
Ya, nipo na mkurugenzi ya.
Masha Allah. Karibu sana katika studio yetu.
Shukran sana Sheikh.
Tunakukaribisha sana Sheikh.
Shukran sana masha.
Naam, ndugu zangu watazamaji, moja kwa moja tuingie katika mada husika. Mada yetu tutazungumzia umuhimu wa kutoa. Anasema Allah tabaraka wa taala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Anasema Allah tabaraka wa taala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote kile ambacho mutakitanguliza kwa ajili ya nafsi yenu, tajiduhu inda Allah, utakikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala, huwa khairan wa a'zama ajra, hicho kitakuwa ni bora na ujira uliokuwa mkubwa. Na ujira uliokuwa mkubwa, ndugu yangu katika imani, ni ujira kupata pepo ya Allahu tabaraka wa taala, allati tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo chini yake inapita mito mbalimbali, wa anharu min asalin wa anharun min labanin wa anharu min ma'in, kama Allah tabaraka wa taala anasema, wa tilka aljannatu allati, hiyo ni pepo ambayo inapita chini yake mito ya maji ya maziwa, inapita mito ya asali. Na Allah tabaraka wa taala pale aliposema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote kile ambacho mtakachokitanguliza kwa Allah tabaraka wa taala, tajiduhu inda Allah, utakikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala, huwa khairan, hicho kitakuwa ni bora, wa a'dhama ajra, na ujira uliokuwa mzuri kwa Allahu tabaraka wa taala. Moja ya ujira ni lile ambalo tuliongelea, ni jambo zima la kupata pepo ya Allahu tabaraka wa taala. Naam, katika moja ya hii TV channel yetu hii ya Mo TV Online ni kwa ajili ya kujitolea kwa Allah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kuwasaidia wasiojiweza, kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia watu ambao hawana dini, kuwasaidia watu ambao wenye dini mbalimbali. Ndugu yangu katika imani, lakini hili tunalifanya la nabtaghi illa wajha Allah tabaraka wa taala, hatutafuti chochote isipokuwa tunataka radhi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu hili tumeliona ya kwamba tukijitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tukaenda sehemu ambayo watu hawajiwezi, tukaenda sehemu ambayo watu wana uhitajio wa kitu, tukaenda kule tukawasaidia, hili lote sio tunataka sifa mbalimbali, la bal nabtaghi wajha Allah tabaraka wa taala, bal tunatafuta razi za Allah tabaraka wa taala. Hii ndo lengo kubwa, lakini hili lote ni kwa ajili hata nyie ambao mnatusikiliza, huenda hautokaa mbele yangu hapa ukaonekana, lakini Unaweza ukatoa ukasupport kwa chochote kile ambacho amekujalia Allahu tabaraka wa taala. Wama tuqaddimu li anfusikum, chochote kile ambacho utajitolea katika nafsi yako, tajiduhu inda Allah, utakikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Chochote. Kwa hiyo ukijitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ukamsupport yule ambaye ameanzisha hii khutwa, ameanzisha hili jambo ambalo la kusaidia watu, na wewe ukamsupport, basi nyote ujira wenu utakuwa ni mmoja, na Allah tabaraka wa taala atakwenda kulipeni kutokana na hiyo sadaka yako ambayo umejitolea kwa ajili ya Allahu tabaraka wa taala. Usiwe ghullati aidika, usiwe mkono wako umejikunja ukawa na hili kwamba tukijitolea tukimrushia huyu atakwenda kukila la, au atakwenda kuendelezea biashara yake la. Hii yote watakiwa uwe utakase nia yako na useme hiki ninajitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na unakinuia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mimi nakitoa hichi kwa ajili Allah tabaraka wa taala anisafishie mambo yangu, kwa ajili Allah tabaraka wa taala yote yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameniwekea mimi uzito, basi aniepesishie kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Naam, ndugu yangu Omar, narudi kwako hapa ambaye uko kuliani kwangu. Unazungumziaje jinsi ya watu na umma kwa ujumla kutokana na umuhimu huu wa kutoa sadaka kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya Allahu tabaraka wa taala? Naam, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika swala zima la kujitolea kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama shekhe alivyotoa na akaanza na aya kusema ma tuqaddimu li anfusakum min ghairi tajiduhu inda Allah. Aya hii shehe ametafsiri kwamba yule ambaye mwenye kujitolea mbele Allah subhanahu wa ta'ala, basi ataikuta mbele. Mbele maana yake ni nini? Mbele ya kuikuta inamaanisha wewe hapo sasa hivi uko katika huu ulimwengu, umeumbwa na ukazaliwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba mimi sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Na hii katika lengo la kufanya ibada. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala wama tuqaddimu li anfusakum min ghairi tajiduhu inda Allah, kwamba tujitahidini kujitolea, hakika utaikuta mbele. Na hii kujitolea utaikuta huko mbele, inamaanisha wewe una mwisho, hauishi bali miaka yote. Hamna kiumbe ambaye amewahi kuishi kwamba eti dunia toke imeumbwa mpaka na leo yupo, isipokuwa malaika naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kujitolea, kwani kujitolea kwetu huko Allah subhanahu wa ta'ala atatuondosheleni maradhi, na utaikuta huko uendapo. Ukifa kuna maswali kule utaulizwa, na hakuna sadaka yenye kuendelea bali yale ile sadaka ya kujitolea. Ukijitolea zile sadaka zenye kuendelea, basi utaikuta huko mbele na itakuwa ni yenye manufaa kwako.
Unaita sadaqatul jariya.
Tujitahidini sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea. Tujitahidini ndugu zangu Waislamu, tujitoleeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum.
Naam, ndugu yangu Sheikh Muhammad,
Naam.
kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapa Omar, jambo zima umuhimu kuhusu umuhimu wa sadaka na kujitolea, kwamba hichi tutakikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hivi unaonaje siku ile ya Kiyama Allah tabaraka wa taala ametufufua tukakuta matendo yetu? Allah tabaraka wa taala anasema wawajadu ma amilu hadhira, na wakakuta kile ambacho walichokichuma walichokibeba hadhira, kimehudhurishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kimehudhurishwa, wamehudhurishwa kile. Alafu pale katika lile daftari lako hakuna kitu sadaka. Hivi unamwambiaje yule ambaye anakuangalia hapa katika daftari lake siku ya Kiyama hakuna hata sadaka, hakuna sadaka hata moja? Unamwambiaje na unamhamasishaje huyu mtu? Naam, karibu sana.
Naam, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam, kwa hivyo tangulia toka mwanzo hapo aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Naam. Illa liya'budun. Naam.
Naam, tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na khaira zote ya khairi ameziweka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa tulipopewa na tulipopata wasaa, tunatakiwa tujitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutoa kwa ajili ya mambo mengine ambayo yapo kwa ajili ya ndugu jamaa, kwa kuwaweza kuwasaidia na kuweza kuwatatulia matatizo yao kutokana na hii channel. Kwa hiyo tunazidi kuhamasisha ndugu zetu na jamaa zetu wengine wazidi kusapoti hii channel Mo TV Online na wazidi kujitolea na kuwekeza nguvu kubwa kwa ajili ya kusaidia mayatima, maskini na watu wasiojiweza wengine, kwa ajili ya hicho wanachowekeza kuja kufanikisha na kuja kukikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Yaumul Kiyama. Kwa hiyo ningependa kuwaasi zaidi na kuhamasisha zaidi kama ndugu yetu alivyojitolea, mkurugenzi mwenyewe Muhammad.
Naam.
Ya, kwa tunazidi kuwapa support na tunawahamasisha sana wajitolee.
Ndugu yangu, kama ulivyoshuhudia upande wangu wa kulia na upande wangu wa kushoto, wote wanamsupport mkurugenzi wetu, na mimi mwenyewe Abu Abdurrahman pia nina support, tunamsupport huyu. Allah tabaraka wa taala anasema, Allah tabaraka wa taala anasema, nashikamaneni na kamba iliyonyooka, wala tafarraqu. Allah tabaraka wa taala anasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mushikamane na kamba ya Allah tabaraka wa taala na wala msifarikiani. Tusimwangushe ndugu yetu huyu, ni kijana mdogo ameamua kujitolea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na sisi ni jukumu letu kubeba huu, kubeba. Kwa sababu gani? Almuslim kalbunyan, Muislam mwanadamu ni kama vile jengo moja, itakapougua sehemu tu katika mwili, basi huugua mwili wote mzima. Kwa hiyo atakapoanguka huyu, tutaanguka na sisi, ndugu zangu katika imani, kwa kuwa Mo TV Online ameamua kujikita katika jambo hili, basi sisi wote tunakuwa ni mkono kwa mkono kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kushikamana naye biidhnillah tabaraka wa taala. Tunamwombea Allah tabaraka wa taala aweze kumbariki ndugu yetu na biashara yake iweze kuendelea biidhnillah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mo TV Online, mwangaza wa maisha.